Bado hajaona hiyo video ya Steve Nice wa Hannah BENTA vile anadhombodhwa mkundu guy.
We guys, Hannah BENTA na ule boyfriend wake Steve Nice na wao wamefikiwa. Hmm? Yaani zile sasa za Hannah BENTA
Hannah BENTA, ulirudi kunyonga na Samir after kuzaa.
Hapo.
Samir ametumia video yako kama sky inaonekana hapa kwa tumbo ya operation. Ulirudi kunyongeza Samir after kuzaa. Hey!
Anapenda ajielewi hapo, au kamsichana kamekuwa lesbian kajielewi. Nitaanika, tutaanika.
hata watu wajasahau za Cheryl Gabriel venye zilikuwa zinaonekana. Hmm? Sasa ya Hannah BENTA imewekwa live live na ya Steve Nice pia naye imewekwa na kila mtu akashangaa. Kumbe sasa Hannah BENTA amekaa huko majuu. Watu wote wamekuwa wakifikiria na wakijua, oh, Steve Nice amechukua Hannah BENTA amemweka ati ni boyfriend wake, sijui ni mzee yake. Kumbe hakuna kitu kama hiyo. Hmm? All along Hannah BENTA na Steve Nice hawana relationship yoyote. Steve Nice anauza simu tu, Hannah BENTA na yeye anauza double, tutaita double shop. Hmm? Yeye anauza zote mbili.
Hannah BENTA, hii kuma ulikuwa nyongeza Samir naye ajikiwa chafu hivi. Sasa ungeenda uoge. Na Samir.
Nani? Wacha kuambia hapa hakuna nini. Peleka hivi mtu mbio. Huyo shoga ati mtoto wa Samiri anamchekea. Shoga mzee. Ui! Unaenda kutia mtoto matako.
Guys, na venye zao sasa zimeanikwa zimekuwa mbaya zaidi. Na mwenye amewanika hata saizi mpaka saizi julikani ni nani. Kwa sababu kila mtu anashindwa hii imetokea wapi. Juzi tu amekuwa anaanika nani kina Cheryl Gabriela guys. Nataka usikilize kwa sababu saizi mali TikTok inafikia hawa watu wanaenda kuanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu hii mwaka wametafuta mtu wa kuua wakakosa. Sasa saa hizi venye tunaongea TikTok mambo imechafuka, watu wameharibu kila kitu huko namna hii, kwa sababu saa hizi wameanza kuanikana, kila mtu anaanika uchi ya mwenzake, huyu sijui amefanya huyu huyu, yani saa hizi usiwahi pigwa pressure na mtu. Hmm? Wacha niwakumbushe, mtu asiwahi, hao watu wa online asiwahi kupiga pressure. Tunaona anaendesha kigari kubwa ama ati amefanya achievement fulani, unaona na huyu mtu ako na 23 years, kwani mimi nafanya nini wengine wakifanya nini town? Hmm? Kumbe pale wamejificha tu kujifanya ma celebrity, lakini nyuma ya tent hawa watu wanafanya umalaya ingine ya hali ya juu zaidi. Hmm? Sasa saizi tumepata mapicha zao zote. Hmm? Hannah BENTA ameanikwa yake tumeona. Steve Nice na yeye huyo ni mwanaume mzima, mumesikia hiyo sauti ya Steve Nice akitoa nduru. Yaani Steve Nice anapiga nduru ni kama ni mwanamke. Hmm? Kai mwadhani. Hii ni mambo gani inaendelea? Hmm? Na kila mtu amekuwa akijua kwa hii mtandao Steve Nice is a pilot, sijui oh, ni pilot wa huko majuu anaendeshanga mandege. Hmm? Mara ana ameolewa na pilot, amechukuliwa na pilot, wanaishi huko majuu. Kumbe hakuna kitu kama mapilot pale hivyo. Ana na Steve Nice wanakaa kwa nyumba moja na wanakaa kama wanawake wawili. Kila mtu ako biashara yake pale. Yaani ni ile tu Hannah BENTA ameenda venye watu wengi wanasema oh, saizi sasa ndo amejua Hannah BENTA ameenda sasa ameamua kuchange kuimprove standard. Saizi sasa adeal na wale watu wa Kenya. Hmm? Saizi adeal na watu wa Kenya. Sasa saizi TikTok kila mtu ni kuanikana. Huyu anakuja anatoa picha ya huyu, huyu naye anakuja anatoa picha ya huyu. Hmm? Cheryl Gabriela na yeye amenyamaza tu, ni kama hakuna kitu yoyote imehappen. Na walai bilai, ukiona hiyo video ya Cheryl Gabriela utashindwa anajificha wapi. Yani ingekuwa ni wewe sijui ungejificha wapi, kwa sababu saizi Cheryl Gabriela mpaka mama yake mwenyewe, mama mzazi, alitumiwa hizo video na mama yake mwenyewe akashindwa hata kuzitazama mara mbili. Hmm? Can you imagine? Mama hakuamini mambo yenye msichana yake anafanya, na mpaka saizi ndo unaona watu wengi wameanza kublame bado mama ya Cheryl Gabriela. Hmm? Kwa sababu mama ya Cheryl amekuwa akisupport Cheryl akichukua pesa zenye Cheryl anamtumia, na ili hali hajawahi uliza Cheryl, hizi pesa unazipata wapi? Haujaajiriwa na serikali, haujaajiriwa na mtu yoyote, lakini pesa zenye unaingisha zimekuwa zaidi. Kumbe Cheryl amecombine biashara ya wholesale na biashara ya supermarket. Hmm?
Na siye peke yake. So kumbe hiyo ka group kote yenye mnaonanga huo pale TikTok wanaongea, wana nini, wanakuja wanatusiana, wanapenda kuongea machafu machafu. Hawa watu kila mtu ako na siri ya mwenzake na kila mtu ako na video ya mwenzake, na ndio maana saizi wameanza kutambuana one by one. One by one. Na ndo watu wengi walikuwa wanajiuliza, Mbona ikueje Cheryl, hii video ya Cheryl before itolewe watu kadhaa ndo walikuwa wanajua. Na watu wenye walikuwa wanajua walibaki wamenyamazia hiyo video for 2 months, full 2 months wakinyamazia, because they all know, wanajua biashara yenye ina happen na biashara yenye wenyewe huwa wanaifanya pale kwa mtandao. So hakutaka kuanikana. So wakati Cheryl amekuja akaanikwa, ndo hapo wakajua kama kina Anana ndo walikuwa wafiche Cheryl uchi, wamekuja wakamwanika, wacha na sisi naye tutoe mavideo za nani? Za Hannah BENTA. Yaani ukiangalia hizo video za Hannah BENTA, mpaka mimi nimejaribu tu kuzitesti tu niweke kama nitaiweka kwa private hapa hivi, ikakataa, ikaangushwa. Kwa sababu ya Hannah BENTA ni mbaya. Ya Hannah BENTA ni mbaya sana. Si yenye watu walikuwa wanasifia, oh sijui Cheryl amefanya vizuri, ameitengeneza vizuri, sijui imenona, sijui nini nini. Ya Hannah BENTA imekaa vibaya sana. Na imagine alifanya hii mambo yote the moment tu alikuwa ametoka kujifungua, hata kidonda ya ile alikuwa amekatwa ya mtoto ya CS bado inaonekana. Bado hiyo kidonda inaonekana kwa tumbo guys. Hii ni mambo gani inaendelea pale TikTok? Kwa sababu very soon utasikia sasa hiyo grudge yao na hiyo hasira zao zenye kila mtu ako naye against mwingine wameanza kuiweka kwa reality, na tuanze kusikia huu fulani hayuko, fulani amekufa, kwa sababu kuna mtu kumbe anaharibiwa mboka yake, kuna mtu kazi inaharibika, kuna mtu anafungiwa duka yenye alipiangi license. So hiyo grudge mtu ataona, oh fulani si anajua siri yangu, nilimwambia kitu fulani, fulani nishoi mnyonga na yeye, fulani nishoi mtumie picha zangu, fulani ashoi ni rekodi sijui nini nini. So itabidi waanze kukanyagana moja one by one, kwa sababu hakuna mtu atakubali mali anatoa unga yake iharibike. Na sijui tutafanyaje, ama serikali sijui ingilie, kina Mosiria waingilie wafanye nini ndo wa avoid hao watu waache kuanikana, kwa sababu hizi mambo zinatukuta tu sisi. Hata watu wengi wanabaki wakishangaa wakisema, ai, hata huyu. Hakuna mtu anaamini mtu fulani angefanya kitu kama hiyo. Nani angeamini ati Cheryl Gabriela of all people angepatikana na scandal kama hiyo? Nani angeamini? Na hata baada ya kupatikana na hiyo scandal astuki, aogopi. Yeye anasema, oh, saizi sasa ninapata views, endeni pale kwangu muadvertise, na watu wanaenda wana advertise na wenyewe wanauza vitu zao pale. Cheryl mwenyewe aogopi, anakuja anasema yeye ni single mother, na kwa sababu yeye ni single mother ako na haki ya kufanya chochote kile, ili mradi mtoto yake apate chakula na yeye aishi maisha yenye anataka, na hataki mwanaume na hana shughuli na mwanaume yoyote. Na nimeona watu wengi wamemsupport. Watu wengi wamekuja wakasema, oh, yenyewe hata Cheryl amesema ukweli, ingekuwa hata ni wewe, hata ni wewe ungekubali, huwezi kubali, huwezi kataa offer imetolea, opportunity imetokea hivi, alafu uachilie. Watu wengi kwa comment section wamesupport Cheryl Gabriela. Watu wengi wamemsupport. Na ndio maana unaona kila mtu anataka kuona hiyo video. Unapata tu ukiweka hivi unasikia iko wapi hiyo video nitumie nione. Guys, I am BIGY, BIGY TV.